How are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo finally tumeona mambo yetu yale yameendelea, na hapa tumekuja kukuta kuna deposit kwenye Binance imesha kamilika. Kwa hiyo hapa saizi tupo sehemu nzuri sana. Wale watu wote ambao walikuwa wanahitaji kuhusiana na fanya deposit kwenye Binance saizi wanaweza kufanya. Kwa wale wote ambao hawajui, hii ni meme coin ambayo inaitwa Dogs. Dogs ni meme coin ambayo ipo chini ya Durov, huyo ambaye ni CEO wa Telegram, ndio mwenye hii meme coin. Na hii tunaelewana. Umeona anaitwa Pavel Durov. Wanasema wengine Devrov, wengine Davrov, wengine Darov. Haya, Darov. Pavel Durov. Kwa hiyo hii ndo nani yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulikuwa tunaangalia kwanza, tulikuwa tunaangalia market cap. Lakini hebu tuangalie iliyopita. Iliyopita ambayo ni Not. Kama watu ambao wasiojua, sisi Not ndio tulikuwa watu wa kwanza kabisa kuinani Not. Not ilikuwa imekuwa listed, price yake ilikuwa ni kwenye 1 billion. Lakini watu wengi wanahisi labda inaweza ikawa katika 5 billion au 2 billion. Sawa? Market cap. Sawa? Kama mimi nilitoa prediction yangu nyingine kwamba ukiangalia hii dogi sio kama dogi, lakini imeandikwa 0.0 0.065, lakini hii price ni kubwa sana. Maana yake kuifikia hapa inamaanisha unatakiwa uwe na almost bilioni kama 50, kitu kama hiko, kama sijakosea. Lakini tunao uwezo wa kusema 0.0065 kama ilivyokaa au katika range hiyo. Maana yake tukiweka range hiyo tunakuja huku. Range hiyo maana yake tunakutana na 2 bilioni ambayo ni hii hapa iliyokaa hapa. Na hisi tunaelewana. 2 bilioni. Kwa hiyo itakuwa katika hiyo range ya 0.00456 kitu kama hiko. Labda ile 2.5 bilioni. Lakini ile ya Notcoin wao ilikuwa ni 1 billion. Ilikuwa ni 1 billion ndio ilikuwa listed hapa. Kwa watu wengi sana walipiga hela nyingi. Sisi tulikuwa watu wa kwanza kabisa kuifanya ile airdrop, lakini kutokana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu tulishindwa kupata hela nyingi kwa sababu kuna makosa fulani tuliyafanya. Tulichukulia poa na vitu vingine kama hivyo. Haya. Sasa kuna vitu vile ambavyo tunatakiwa tufanye. Kitu cha kwanza ambacho kuna watu walikuwa wanaulizia kwa nini hii Tony imekuwa listed and then ina hii launch pool. Launch pool maana yake nini? Tony hii ni the same thing. Hawa Tony hawakuwahi kutoa airdrop ya Tony. Na hisi tunaelewana. Kwa watu wengi hawakupata airdrop ya Tony. Ndio maana waamua kutoa hii launch pool kwa Binance kwa ajili ya siku 13. Na kama mnavyojua nani nao wameshatoa nani yao, mambo yaende kama hivyo. Sasa hebu tuingie kwenye Notcoin, ambayo Notcoin ilikuwa hii hapa. Hii tulikosa hela fulani. Kuna kitu nataka nionyeshe. One day, one day. Okay, one day and then one month, one month. Okay, basi ni ngoja niweke 3 days. Yes, something like this. Kama hapa unaona inaweza ikaonekana vizuri tu. Kwa kama mnavyoona hapa, hii inavyoonekana hapa. Hiki ni kitu kikubwa sana, lakini nikiweka hii 3D haiwezi kuona vizuri. Ngoja tuweke kwenye one day. Kwenye one day ndio itaonekana vizuri. Umeona hii? This dip. Hii dip hii ndio ambayo nilikuwa naizungumzia mimi hii. Kwa hiyo watu wote ambao wanajua si, na hii sio siku ya kwanza hii maana yake nimeweka kwenye one day, lakini hii ukiingia kwenye chart ya labda ya saa moja moja unakuta ni kwa mfano tukiingia chart ya saa moja hapa, tukiingia kwenye chart ya saa moja tumebatika. Okay, pup, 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 pup. Pup, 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 pup. Yes, bado. Ui, parefu. Okay. Maona hiyo chart ya saa moja. Maona inavyokuwa? Next tunaelewana guys. Umeona inavyokuwa? Kwa hiyo ni dip kubwa sana, yani ilienda ika dip and then ika boom. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanataka kupiga hela kwenye launch pool, inavyotakiwa ufanye ni hivi. Ndani ya wiki 3 za kwanza, wiki 2 mpaka wiki 3 za kwanza, mara nyingi sana, sawa? Katika wiki 3 za kwanza mara nyingi sana, siku itakapokuwa imetoka, kwa mfano kama tarehe 26, sisi tutakachofanya tutauza. Sio lazima guys, unaweza kuuza, unaweza usiuze. Kwa nini? Kwa sababu asilimia 80 ya coin zote wanazo community. Asilimia 10 tu ndo wanayo nani? Wanazo our team. Na kumbuka hawa jamaa Hawana wawekezaji, hawana mtu yoyote yule, ni wao wenyewe, ni huyu jamaa Durov mwenyewe. Durov, Pavel Durov mwenyewe ndio hizi project zake. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba ndani ya siku ya kwanza ile unao uwezo wa kuuza, siku zinazofuata ita dump kwa sababu 80% ya watu ambao watakaopewa hii coin watauza. Maanake ni kama sisi ambao tumepewa hatujafanya kitu chochote, na sisi tunaelewana. Na hizi guys tokenomics zake ni nzuri kidogo, kwa sababu hawa coin zote wao wanazidump sokoni, hawapendagi kuzishika. Umeona? Ni coin ambayo ina mwanzilishi wa Telegram. Wewe unadhani atakuja kukudampia? Yes, anaweza ka take profit baadaye, lakini kumbuka saizi karibia hela zote ambazo sisi tunaenda kuzichukua ni yeye anazitoa. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo ni coin ambayo ni nzuri, hiyo Notcoin, hiyo Doge, zote hizo ni nzuri. Na hii Notcoin watu walipiga hela nyingi. Hii mimi nimekosa milioni 12. Sawa? Nimekosa kwa sababu gani? Kwa sababu sikufanya kile kitu ambacho nilikuwa natakiwa nifanye. Sasa kwenye hii unajua hii sana sana ilikuwa ni referral. Hii ilikuwa tuna tap tap kama Hamster Kombat, lakini hii inayokuja ni referral. Na hisi tumeelewana mpaka hapo, na hisi tumeelewana. Kwa hiyo ndio trick ambayo sisi tukaitumia kwa ajili ya kufanikisha haya mambo yetu. Haya. Sasa hebu turudi tuingie kwenye yes, ni hapa Telegram. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wanajua hivi vitu na jinsi gani vinavyoendelea. Kwa hiyo sisi tunalenga almost hii hapa. Price yetu ndo tunayoilenga. Hiyo ndo tunayoilenga. Kwa hiyo hata kama ikianza na 0.001 haina shida, lakini hiyo ndo mimi naona possible inaweza ikawa hiyo. Yes, inaweza kaanza na 0.001 au 0.002. Sawa, yoyote ile inaweza ikaanza. Yaani kwa mfano 0.002 maana yake tunamazungumzia hii hapa ambayo itakuwa ni bilioni 1, itakuwa ni 0.002. Au inaweza ikawa ile price ambayo nimeisema mimi 0.0065. Lakini kwenye 0.01 hiyo kidogo inaweza ikawa shida kidogo kwa sababu price yake itakuwa ni kubwa sana. Why? Ni very easy. Njoo huku. Je, kuangalia huku. Where is it? Where is it? Ipo hapa juu. Hii hapa. Umeona? Umeona? 0.01 maana yake hiyo ni 5 billion. Kwa hiyo it's crazy. 5 billion mzee ni hatari tu point. Umeona? Market cap ya 5 billion wao wanatakiwa waingize hela nyingi sana kwenye hiyo meme coin. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana itakuwa sio sustainable. Kwa mfano kama mimi na milioni 54,746 kama sijakosea. Sasa kwa mfano hebu tuangalie, ni ngoja nizidishe na kwa mfano nikiwa hiyo market cap yake ni 5 billion. 5 billion ni kubwa sana. Sidhani kama watalist hiyo. 0.01. Sawa, nazidisha na 0.01. Kwa maana yake mimi nitakuwa na dola 547 ambao ukizidisha na 2800 unakuta kama na milioni 1 hivi na laki tano hivi, milioni 1.5. Sawa? Kwa mfano kuna ule jamaa na milioni 23, tuchukulie tu milioni 23. Azidishe na 0.01. Maana yake atakuwa na dola 230,000, maana 2800 milioni karibia 640. Kwa hiyo it's crazy mzee. Umeona? Na liquidity itakuwepo ya kutosha tu. Hawa watu wenye nani nyingi waoga wauzagi kizembe kama sisi tunavyofanya. Lakini unakuja kugundua kwamba price ya 0.001 au 2 hii ni sustainable. Kwa mfano ikiwa 1 kisha na 54 74 6, maana yake mimi nakuwa na kama na dola 54, which is not bad. Zile 2800 na laki moja yangu 50 ambayo sijafanyia kitu chochote kile cha maana. Nilikuwa nimejiunga tu nikatap tap napata hiyo hela ya bure. Na hisi tunaelewana kwa wale watu wote ambao walikuwa wanafikiria kuhusiana na hii nini na jinsi gani itakavyokuwa. Kwa kama ikienda mpaka 0.002 maana yake hapo unazidisha mara mbili tu inakuwa kama 306,000. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana. Kwa wengine tuombe Mungu mambo yawe mazuri. Kama itakuwa labda 0.0056 niliyoisema au 65, it will be good, kwa sababu hapo ukizidisha na 2800 una almost 900,000, almost milioni. Kwa hiyo itakuwa ni good zaidi. Na hata wale watu wengine wa chini unakuta mtu ana hata 400,000 ambayo ipo. Lakini yote kwa yote tutaona hiyo tarehe 26 itakavyokuwa na ndo tutapata jibu sahihi price yake itakuwa ni kiasi gani. Hii mimi nimeiweka tu kwa sababu nilivyoona hapa kama namba fulani hivi zimeendana, Basi ni hivyo, lakini unaweza kusema labda maana yake ni dogs, sio hiyo kitu ambacho mimi nilichokifikiria. Na kwa mfano ikiwa katika hiyo price ya 0.00 0.056, maana yake inakuwa kama na dola 3,000 hivi, which is crazy. Unaona? Dola 3,000, this is not possible. Hii sio possible. Sio possible. Tunaiweka tu hapo. Maana yake ni mimi nipate milioni 8. This is crazy. Haiwezekani, hiki kitu hakiwezekani. Mimi nawaambia kulingana na uhalisia wa hizi project jinsi zinavyofanya, kwa sababu hawezi kufanya hiyo nani, sababu kubwa ni market cap yake itakuwa kubwa sana. So unaona kama hapa tu ni 0.01 lakini na 5 billion. Kwa maana yake hii hiyo 0.06, maana yake 5 billion zidisha mara 6 unakutana na kama market cap ya bilioni 30. Sasa bilioni 30 mzee ni it's crazy. Hata kama hii okay, lakini guys, all in all tuvumilie mpaka hiyo ni kuna video nyingine nitatoa jinsi gani ya kutoa kuja kuconnect kwenye Binance. Have a nice day guys.